The Book of Life.
Kichwa cha neno, kitabu cha uzima.
The theme is the Book of Life.
Na nitaomba msomaji atusomee Wafilipi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Philippians 4, 1 to 3.
Na andiko la pili tutasoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 20. Tusomee Wafilipi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Philippians 4, 1 to 3.
Mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema, basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku, furaha yangu na taji langu. Hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Namsihi Euodia na msihi Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia, mtumwa mwenzangu kwa kweli, uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami, na Klementi naye, na wale wengine waliofanya kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Amen.
Amen. Luka 10:17 na mstari wa 20.
Luke Luke 10, 17, 20.
Kitabu ni Luka 10:17 hadi 20, na maandiko yanasema: Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. 18. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Amina.
Amen.
Amen.
Version hiyo nasema mbinguni, lakini Biblia zingine nasema kitabu cha uzima.
Another version said the book of life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Andiko letu la kwanza,
Our first scripture,
Mtume Paulo anasema, nina shauku juu yako
Apostle Paul said, I am
na hata moyo wangu unafurahi juu yako.
even my heart is joy over you.
Moyo wangu unajaa furaha.
My heart is full of joy.
Kisha anasema, na kuomba wewe Euodia
And he said, I'm begging you, Euodia
na pia Sintike mutoe utofauti wenu.
and Syntyche, to remove your differences.
Biblia ituambie utofauti gani, lakini yale malumbano yale munayopigania muitoe.
The scripture doesn't say what type of differences, but the arguments that they keep going back and forth, to remove it.
Na anasema sababu moja tu, asema sisi tunafanya kazi injili pamoja,
And said for one reason. And he said, we do the gospel together.
na furaha yetu iko sababu majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima.
And our joy, it's because our names has been written in the book of life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Tutoe utofauti, na shabaha ya kutoa utofauti ni sababu majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima, na ndiyo sababu tunajaa furaha.
We must put aside our differences. And the reason of putting the differences, it's so our name will be written in the book of life. And that's why we are full of joy.
Mkristo, nataka nikwambie, ikiwa naona wewe hauna furaha, moja kwa moja nanyambia jina lako iko kitabu cha uzima.
Christian, I want to tell you, if I see you not joyful, it immediately tells me that your name is not in the book of life.
Bwana aturumie sana.
May the Lord forgive us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Luka sura ya 10 mstari wa 17 inasema wanafunzi wa Yesu walifanya kazi nzuri sana, walikemea mapepo, walikanyanga nge, lakini hakuna kitu kilichowazuru, na walitumia ile ile jina la Yesu kukemea mapepo.
And Luke 10, 17, it said, The disciple of Jesus, they did a good job. They cast out demons. They stepped on the serpent. But there's nothing that bothered them. And they used the same name of Jesus to cast out demons.
Lakini walipofika kwa Yesu, wakampa Yesu ripoti, wakamwambia, unaona kazi tuliyofanya, tulikemea mapepo kabisa, kule mapepo tumeyafukuza, hakuna mapepo tena.
But when they got to Jesus and they gave Jesus a report, and they say, you see the job that we did. We have cast out demon truly. And the demon, we cast them. There is no demon no more.
Lakini Yesu akawaangalia, asema, ndiyo mmefanya kazi nzuri, lakini furaha yenu,
But Jesus looked at them and he said, yes, you have done well. But your joy, praise the name of Jesus, your joy,
Bwana Yesu asifiwe, furaha yenu iwe sababu majina yenu imeandikwa katika kitabu cha uzima.
it must be because your name has been written in the book of life.
Naweza kuwa nasimama mbele yako, naweza nikahubiri, naweza nikakemea mapepo, naweza nikaponya wagonjwa kwa jina la Yesu, lakini jina langu pengine lisiandikwe katika kitabu cha uzima.
I might be standing in front of you. I might be preaching. I might be casting out demons. I might heal the sick for the name of Jesus. But my name perhaps is not written in the book of life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa kuelewa jinsi ya majina inavyoandikwa katika kitabu cha uzima, ni vizuri twende katika kitabu cha Hesabu.
And to understand on how our names written in the book of life, we must go and look in the book of Numbers.
Ukisoma kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya kwanza hadi ya 3, Mungu alimwambia Musa, asema andika majina ya hawa watu, andika majina.
If you read the book of Numbers, verse 1 to 3, God told Moses, and he said, write the name of these people. Write the names.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Andika majina.
Write the names.
Na Musa akaorozesha majina kama alivyoambiwa na Mungu.
And Moses wrote down the names as he was directed by God.
Kwa hiyo sura ya kwanza hadi ya 3
For that reason, verse 1 to 3, the book of Numbers, you will find
kitabu cha Hesabu, utakuta wana wa Israeli wanaorozeshwa majina,
the children of Israelites were writing their names down or registered.
na hiyo ndio ilikuwa takwimu ya mara ya kwanza,
And that was the first things, this first census,
census. Ilikuwa takwimu ya mara ya kwanza.
the first census.
Takwimu ya mara ya pili iko katika kitabu cha Hesabu sura ya 26.
And the second census, it's in the book of Numbers, verse 26.
Kwa hiyo kitu ya kwanza tunapaswa jiuliza, kwa nini wana wa Israeli wanaorozeshwa majina?
Therefore, the first thing we must ask, why did the children of Israelites censor their names?
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, asema andika watu majina.
The Bible said, God told Moses, and he said, censor these people.
Na katika kuandika watu wa majina, kwa hiyo utachagua wale watakuwa tayari kupigana vita,
And by writing their names down, therefore you must choose those who will be ready to go to a battle.
wale watakuwa tayari kupigana vita.
Those who will be ready for the battle.
Ya pili, wana wa Israeli hawako Misri tena, sasa wanaongozwa na Musa, wanaongozwa na Musa.
Secondly, the children of Israelites, they're no longer in Egypt. Now they have been led by Moses. Now they are being led by Moses.
Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, unapoorozesha watu hawako tena Misri, wameingia katika agano jipya,
Therefore, God told Moses, when you censor these people, they are no longer in Egypt. Now they have entered into a new covenant. Thank you.
hawako katika utumwa tena.
They are no longer into slavery.
Sasa hapa wanaingia katika uongozi mpya.
Now they are into a new government.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ndiyo sababu wakati walipofika jangwani, Mungu akampa Musa Torati,
And that reason, when they got to the wilderness, God gave Moses a Torah.
na baadaye wakasimamisha hema.
And then they lift up the tents.
Wanapofanya kambi wanatia pia hema.
When they do the tent, they put the tent.
Kwa hiyo Mungu anashuka, anakuwa pamoja na watu wake.
And God will come down and will be among his people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo kunakuwa uongozi mpya, na uongozi mpya inaongozwa na uwepo wa Mungu.
Therefore, there is a new leadership. And this new leadership, it's been led by the power of God.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Pia kwa nini haya yalifanyika?
And why these things took a place?
Sababu hapa inakuwa kuita mtu kwa jina, haiko kusema familia Papa Jonathan,
Because here, it's to call each by their names. It's not to say the family of Papa Jonathan or the family of such individual.
familia ya mtu fulani. Lazima kila mtu andikwe jina, wajue watakaoenda jeshini na wale watakaobaki.
Each must be written down to know who will be gone to the army and who will be left behind.
Kwa hiyo sasa takwimu hii Census.
Therefore, The census,
Ni kila mtu ajulikane kwa jina.
each individual must be known by their names.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kila mtu ajulikane kwa jina na pia ajulikane kwa umri.
Each individual must be known by their names and by their age.
Na ya tatu
And third
ni kuwa
is to be
kizazi kinapokuwa kilipoingia jangwani
the generation that entered into the wilderness
sio kizazi kitakapoingia katika nchi ya ahadi.
is not the generation that will enter into the promised land.
Sababu kitabu cha Hesabu kinasema, asema wana wa Israeli walinungunika.
Because the book of Numbers said that the children of Israelites were angry, or they were murmuring, thank you.
Complain, murmuring. Sababu walinungunika, hawakuonyesha uaminifu mbele za Mungu.
Because they were murmuring, they did not show their faithfulness in front of God.
Na ndio sababu Mungu akaamua atawahukumu.
And that's why God decided to punish them.
Kwa hiyo sasa kitabu cha Hesabu kinatupa takrimu mbili.
Therefore, the books of Numbers, it's giving us two types of census.
Ya kwanza, wana wa Israeli walivyotoka Misri, na ndipo wakati walipozunguka Mungu aliangamiza kizazi chote cha kwanza.
The first census, children of Israelites when they came from Egypt, and after they were surrounded, God destroyed the first generation.
Na sasa kabla wajavuka katika nchi ya ahadi, na ndipo sasa ilibidi watu tena waandikwe majina,
And after they crossed into the promised land, and that's when the people must be censored for the second time.
wale watakaoingia katika nchi ya ahadi.
Those that will be entering into the promised land.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa watu milioni 2,
For such a 2 million people,
jina ya watu wawili, Kalebu na Joshua, ndio walioandikwa katika takrimu ya kwanza na pia wakaandikwa katika takrimu ya pili.
only two individuals, Caleb and Joshua, they're the one that was written to the first census and to the second census.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise to Jesus.
Kwa hiyo sasa takrimu hii inamaanisha nini kwetu?
Therefore, what does this census mean, Christian?
Takrimu inamaanisha jambo inayokuja,
The census show that there's the things coming.
na ile inayokuja na ndiyo tunaita katika ni kitabu cha uzima.
And the things coming, it's what's called the book of life.
Kitabu cha uzima.
The book of life.
Tukisoma kitabu cha Ufunuo,
If we read into the book of Revelation,
Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 12, maandiko inasema, asema kuna vitabu vingi, lakini kitabu kimoja kinafunuliwa,
Revelation 20 and verse 20, and the scripture said, it said there are plenty of books, but one book will open,
na kile kitabu na ndio kinaitwa kitabu cha uzima, na kile kitabu kinaandikwa majina ya watu,
and that book, it's called the book of life. And on that book, it's written the names of such individuals.
na sio majina tu, kinaandikwa matendo ya mtu.
And it's not just the names. It's written the deed of all the individuals.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ni kitabu cha uzima, na kile kitabu kinaandikwa jina lako na pia kinaandikwa matendo yako.
It's the book of life. And in that book, your name is written and your deed are written.
Lakini katika kitabu cha Hesabu kule majina yanaandikwa tu,
But in the book of Numbers, they're just the names written.
majina yanaandikwa.
The names was written.
Kitabu cha Ufunuo sura 21 na mstari wa 27, maandiko inasema, asema kile kitabu ni kitabu cha uzima, lakini ni kitabu cha mwana kondoo.
The books of Revelation 21 and verse 27, the scripture said, it said on that book, it's the book of life, but it's a book of
Kitabu cha mwana kondoo.
lamb.
Kitabu cha mwana kondoo.
It's the book of a lamb.
Kwa hiyo sasa, Mkristo, kitabu kina mwenyeji,
Therefore, Christian, the book has its owner.
sio kitabu cha kawaida,
It's not an ordinary book.
sio kitabu cha kawaida.
It's not just an ordinary book.
Kitabu kina mwenyeji, na katika kitabu hicho kinaandikwa jina,
That book has its owner. But on that book, there is written a name.
jina pia na matendo yako.
A name is written, and the deed are written.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus. Praise be to Jesus.
Kwa hiyo sasa mimi nikiandikwa, sio mke wangu anayeandikwa, ni mimi peke yangu, sio Eliya wala Williamu wala mwanangu yeyote wala mjukuu, ni mimi peke yangu ninayesimama.
Therefore, if I am written, it's not my wife who's written. It's me, myself. It's not Elijah or William or any of my children or any of my grandchild. It's me, myself, and I who's standing.
Na hicho ndio kinaitwa kitabu cha uzima.
And that is the book called the Book of Life.
Lakini katika kitabu cha Hesabu watu wote waliandikwa, kila mtu aliandikwa, waliandika tu jina, na sababu waliandikwa majina, Mungu pia alikuwa anaandaa watu wake jinsi watakavyopigana vita.
But in the book of Numbers, everyone was written. Everyone was written. They just wrote a name. And the reason of those names written, God was preparing his people how they are going to fight.
Lakini hapa kitabu cha uzima kinaitwa kitabu cha mwana kondoo, na yule mwana kondoo ndiye anaye haki ya kuandika jina lako na pia ana haki ya kufuta jina lako.
But on here, in the book of life, it's called the book of the Lamb. And that Lamb, he's the one has the right to write your name and the right to erase your name.
Kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi wa 6 inaeleza juu ya kanisa ya Sardi.
The book of Revelation 3, 1 to 6 speaks of the church of, and he said this, I know your deed, and you have a name,
Inasema hivi: nayajua matendo yako na una jina, jina la linaonyesha uko hai, lakini kumbe umekufa.
and the name shows that you are alive, but you are dead.
Na kuambia, kwa hiyo ukeshe,
I am telling you, you must stay awake.
ukeshe, sababu usipokesha nitavuta jina lako katika kitabu cha uzima.
You must stay alert. Because if you're not alert, I am going to erase your name out of the book of life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Kwa hiyo kile kitabu unaweza ukaandikwe na mwenye kitabu chake anaweza pia akakufute.
Therefore, that book, you can be written, and the owner of the book can come and erase you.
Bwana aturumie sana.
May the Lord have mercy.
Na ndio sababu inasema ukeshe.
And that's why it says you must stay on alert.
Bwana asifiwe.
Praise be to Jesus.
Ukeshe.
Stay on alert.
Kwa hiyo kwa wewe jina lako lisifutwe, lazima ukeshe, ukeshe.
Therefore, so your name will not be erased. You must stay alert. Alert.
Nilipoajiriwa kazini, nilikuta manager wangu
When I was hired at my job, I found out my manager,
akaniambia, you know what?
and he told me, unajua,
Asema niko miaka 40 kwa hii kampuni.
and I said, I am been here for 14 years on this company.
Nikasema miaka 40 huko hapa?
And say 40 years.
Mimi nilicheka sababu najua mimi haiwezekani.
I laughed because I know it's impossible.
Nina tabia ya kuhama makazi, lakini aliniambia miaka 40,
I have a tendency of switching jobs. But he told me 40 years.
miaka 40.
40 years.
Nikamuuliza, inakuwaje ukae hapa hadi miaka 40?
And I asked him, how are you able to stay here for 40 years?
Na swali ya pili nilimuuliza, uliajiriwa mwaka gani?
And my second question I asked, when did you get hired?
Sababu mahesabu yangu ilikuwa ukizaliwa unapaswa enda shuleni na umalize high school, pengine college.
Because my math was, after you are born, you must go to school and finish high school and perhaps college.
Nikaanza kujumulisha, nikaanza jua wewe unapaswa kuwa zaidi ya miaka 60 na kitu.
And I start adding up. And I say you must be at least 60 plus.
Nikamuuliza, sasa una umri gani?
And then I asked him, how old are you?
Akaniambia 59.
And he told me 59.
Nasema si mimi nakushinda umri tu,
And I said, I'm a year older than you.
uko mkampuni miaka 40.
And you have been into this job for 40 years.
Sasa nikamuuliza uliwezaje?
And then I asked him, how are you able to survive?
Akaniambia nilianza hii kazi
And he said, I started this job
nilikuwa niko na miaka 15.
when I was 15 years old.
Nilikuwa naenda shuleni pia nakuja kufanya kazi, naenda shuleni pia nakuja kufanya kazi.
I went to school. Then I came to do work. I went to school. And then I came to do a work.
Lakini katika miaka 40
But in 40 years,
siku call sick, sikuchelewa na hata sikuonyesha udhaifu wa kazi.
I've never called sick. I've never been late or showing any sort of laziness toward my job.
Wakati nilikuwa nafanya kazi sikuwa na simu,
And when I was working, I did not have my phone, but I pushed myself.
lakini nikajitahidi. Nikamwangalia kwa upande wangu nikasema mimi siwezi.
And I looked at him on my behalf. I said, I cannot do it.
Ya, napasha kwa ukweli, mimi siwezi.
I must be truthful. I said, I can't.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na sababu ya hayo alilinda kazi nzuri, mwisho
And because of that, he kept his job.
At the end, he got promoted to the management level.
akapanda akapanda akawa manager. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to Jesus.
Alilinda kazi, na nikamkaribia pia, nikamwambia sasa unataka kuretire,
He kept his job, and I got closer to him. And I asked him, you are about to get to retired.
kwa nini usifikishe miaka 65?
What can't you just push to 65?
Asema nimeisha choka
He said, I'm tired.
na kitita cha pesa kenye niko nacho chanitosha kuishi ingine miaka 40.
And the amount of money that I've saved, it's enough for me to even live for another 40 years.
Ni sababu alilinda kazi, alilinda kazi, hakucheza.
It's because he kept his job. He kept his job. He did not play around.
Wakati alikuwa kazini hakuwa anaangalia movie kusimu, alithamini kazi yake.
When he was at work, he wasn't looking at the movie on the cell phone. He took care of his job.
Bwana asifiwe.
Praise be to Jesus.
Na ndiyo sababu alipata kitita,
And that's why he was able to
alipata
get benefits, a good benefits.
benefit nzuri. Kuna wakati aliposema sasa naondoka, sababu aliondoka, mimi niko pale.
There is a time that he said, I am quitting, because he left when I was still there.
Kampuni tu ilimpa zawadi zaidi ya 30,000, zawadi ya kumpa, bado benefit zingine, bado 401k.
The company gave him gifts close to 30, outside of just other benefits, outside of 401k.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Kwa hiyo Mkristo, wakati mwenye kitabu chake akiandika jina lako katika kitabu cha uzima,
Therefore, Christian, the time, the owner of the book has written your name down into the book of life.
ni wewe sasa ukeshe, upay attention.
It's up to you to stay on alert, to pay attention.
Kama kitabu jina lako likingali kwenye kitabu, upay attention, ukeshe, usiwe na jina lililo hai, kumbe umekufa, kumbe umekufa.
If your name still in the book, you must pay attention. You must stay on alert. You must not have a name that is still alive, but you have been dead. But you are dead.
Yesu amesema ikiwa haukeshi, lazima nitafuta jina lako kwenye kitabu cha uzima, na sababu jina lako litafutwa, unajua kwenye unaenda, utaenda ungua motoni.
Jesus has said, if you are not on alert, I am going to erase your name in the book of life. And because your name is going to be erased, you know where you are going. You are going to be burned in the lake of fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Kitabu cha mwana kondoo, sio mwanadamu atakuandika, sio mchungaji atakayekuandika, wala mchungaji atakupendelea.
The book of the Lamb. It's not a mankind who's going to write you down. It's not a pastor who's going to write you down. Or a pastor is going to favor you.
Ni kitabu kimoja tu, na kuna mtu mmoja anaweza kuandika jina lako na kufuta.
It's a book, one book itself. And there is only one individual can write the name or to erase it.
Yule ndiye anaitwa mwana kondoo, na jina lake ndiye Yesu Kristo.
And that individual's name, the Lamb. And his name is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Kwa hiyo lazima tulinde Ukristo wetu.
Therefore, we must keep our Christianity.
Ukicheza tutabaki na majina na kumbe tumekufa.
If you play around, we are going to just have names, but we have been dead.
Kinaitwa kitabu cha uzima, hakiitwi kitabu cha watu waliokufa.
It's called a book of life. It's not called the book of the dead.
Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu hicho, kitabu cha mwana kondoo.
Praise be to Jesus. And that book of the Lamb, the Lamb, when you are closer to him and you're telling him,
Kwa hiyo mwana kondoo unapomkaribia unamwambia, asema nataka uandike jina langu.
and he said, I would like you to write my name.
Na wakati unataka jina lako liandikwe, lazima umkabidhi maisha yako.
And when you want your name to be written, you must give up your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Na ukimkabidhi maisha yako, na ndipo hapo jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima.
And once you give him your life, and that's when your name will be written into the book of life.
Na ndio sisi tunaitwa Wakristo leo.
And that's when we are called Christian nowadays.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Kwa hiyo Mkristo, kuna Wakristo wengine wanaitwa crazy.
Therefore, Christian, there are other Christians are called
Crazy.
wasazi.
Tuko nao kanisani lakini wako crazy.
We have them in church, but ni wasazi.
Unajua,
You know,
si mnajua debit card?
unajua ile kadi, the debit card
Ile debit card iko ya thamani ikiwa muna nini? Muna pesa.
is very important if there's money into it.
Ikiwa muna pesa.
If there's money on it.
Kama muna pesa, kama muna pesa haina thamani.
If there's no money on it, if there's no money, it's not important.
Lakini nilishaona marafiki wangu wengi
But I've seen many of my friends, they go to ATM and they push the card.
wanaenda ku ATM, wanaingiza kadi. Sasa Wakati mmoja namuuliza, unaingiza kadi uko na pesa?
And one time I asked, you're pushing the card into the machine.
Tusiende kufedheka kule ku restaurant.
Do you have money? Let's not go be embarrassed at the restaurant.
We ingiza kadi yako kwanza hapa, toa hata $100.
Just push your card first and push maybe $100.
Eko na $50 anataka kutoa dola 200.
You only have $50 and they want to pull out 20.
Bwana aturumie sana.
May the Lord have mercy.
Sasa anapoingiza kadi anataka kutoa 200, lakini anajua kwa akaunti yake kuko dola 50.
But when they push the card, they want to pull up 200, but he knows only he has the balance is $50.
Sasa kadi inamwambia, amini mashine inamwambia PIN number,
And now the machine will ask for PIN number.
anaingiza PIN number.
And you put down the PIN number.
Unaona ile mashine inakamata kadi na meza,
And you see the machine swallow out the card.
sababu benye anaomba pale haviambatani.
Because what is asking does not go according.
Bwana aturumie sana.
May the Lord have mercy.
Matokeo yake nini?
The result is he starts slapping and punching the machine.
Kwanza kupika makofi na mangumi kwenye mashine. Wewe unajua, na wewe uko hapa ukikasirika unaanza kupika kwenye mameza.
You know. And you are here, if you're mad, you start hitting the tables.
Na ndiyo sababu Mkristo unakuta wewe uko na debit card yako na unajua kwa account yako kuko dola 50.
And that's what Christian. You will find that you have your own debit card, and you know in your account, you only have $50, but you want $100 or $200, and the machine will reject.
Sasa unataka dola 100 au dola 200, mashine inakatalia. Mwisho anaanza kutukana mashine, mwisho anaanza kupiga mashine makofi.
And then you start cussing out the machine. And then you start slapping the machine.
Ole wetu haitatoka.
All to you will not come out.
Bwana aturumie.
May the Lord have mercy.
Hawa ndio Wakristo wakiingia kanisani, ukimwonya anakuwa natoka kukanisa lenu, ile kanisa lenu halina upendo.
These are the Christians. When they come into a church, when you advise them, they start leaving the church. They say, that church does not have love.
Sasa kama kanisa letu halina upendo, yule Yesu aliyekuokoa,
If our church does not have love, the Christ that saved you, the Jesus Christ that saved you, and you know yourself that you have done wrong.
yule Yesu aliyekuokoa, na wewe unajua peke yako, wewe mwenyewe una makosa. Ni kama unaingiza kadi unataka pesa na wewe haukutia pesa.
It's like you are pulling the card to receive money, but you don't have money.
Mwisho wake ni nini?
And what is the end result?
Hauna furaha, unaaibika.
You are not happy. You are being shamed.
Na mimi nikiwa pale sitasema, nitakurumia, lakini moyoni mwangu nitasema huyu haiko katika kitabu cha uzima.
And if I'm there, I won't say it. I'll feel sorry. But on my heart, I'll say, this one is not in the book of life.
Mwenye jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima, yeye anajaa furaha na yeye ni mwaminifu.
The one that his name is written in the book of life, him is full of joy and is faithful.
Kwa nini? Sababu Yesu Kristu yuko ndani yake.
Why? Because Jesus Christ is inside of him.
Yesu Kristu yuko ndani yake, amebadilisha maisha yake, hawezi kusema uongo, na yeye anasimama katika ukweli.
Jesus Christ is inside of him. He has changed his life. He cannot say lies. And he stands into the truth.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to Jesus.
Kwa hiyo ikiwa nataka jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima, hatua ya kwanza, tubu zambi zako, tubu zambi, ondoa utofauti, na ndipo hapo uwe mwaminifu katika Ukristo wako na Ukristo wangu.
Therefore, if you want your name to be written into the book of life, the first things, you must repent your sin, repent your sin, remove the differences, and then you must be faithful into your Christianity and my Christianity.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Kwa hiyo Mkristo, hawa ndio Wakristo.
Therefore, Christian, these are the Christians.
Ukisikia Mkristo anasema kanisa yao haina upendo, sitaingia mwa ile kanisa yao.
When you heard their church does not have love, I will not go to their church.
Kuna Wakristo walisha ni block mimi hapa, mchungaji unani block, sipendi, siwapendi, siwapendi.
There are Christians who have blocked me as a pastor. I say, I don't like them. I don't like that.
Okay, sawa, mi sikufa msalabani juu yako.
I don't love them. Okay. I didn't die on the cross because of you.
Aliyefanya jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima,
The one that made your name to be written in the book of life, that's the one, that's the owner of the book.
yule ndo mwenye kitabu chake. Mwanadamu hawezi futa, mwanadamu hawezi andika.
The mankind cannot erase or cannot write.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, ukianza kusoma mstari wa 52, Mtume Paulo anasema asema hivi, yule Yesu Kristo siku yenye nitakutana naye atabadilisha, atanibadilisha, na siku hiyo mauti haitakuwa na nguvu juu yangu.
Apostle Paul said into the book of 1 Corinthians 15, when you start reading the 35, Apostle Paul said, and he said this, that Jesus Christ, the day I will meet him, he will be changed. He will change me. And on that day, the death cannot conquer me.
Na hiyo ndio inaitwa kitabu cha uzima, sababu najua siku nitakutana na Yesu Kristo, hii mwili wa uharibifu sitakuwa nayo tena, bali nitavikwa mwili mpya.
And that is what's called the book of life. Because you know, the day you meet with Jesus, this flesh I will not have no longer, but I will be given a new body.
Na ndiyo sababu Mkristo, wokovu haiko kuimprove.
And that's why Christian, a salvation, it's not by improving.
Unajua kama yule manager wangu alikuwa na improve, alianza kazi chini, lakini akaimprove, akaimprove, akawa manager.
Do you know that my manager was improved? He started from the bottom, but improved and improved. He got promoted to a manager.
Wokovu haiko kuimprove.
Salvation is not about improvement, but salvation is will make a new heart in us.
Lakini wokovu inatia roho mpya ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Ni roho mpya.
It's a new heart.
Hautaingia kanisani sababu improve.
You are not going to a church so you can be improved.
Hautaingia kanisani sababu tu naingia pale nahitaji msaada.
You are not going to a church because you need help.
Lakini lengo kubwa ni kuishi maisha mapya.
But the main purpose is to live a life, a new life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Ni kuishi maisha mapya, na maisha mapya ni kuachana na dhambi,
It's to live a new life. And that new life is to abandon the sin.
ni kuachana na dhambi.
It's to abandon the sin.
Na wewe ukiachana na dhambi, una uhakika ya kuwa jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima,
And once you abandon the sin, you are truly, your name has written into a book of life.
na ishara utakayoniona nayo nitakuwa nimejaa furaha.
And one of the signs you will see, I will be full of joy.
Ukinitukana nina furaha, nikiwa na njaa nina furaha, nikiwa na shida na furaha, ikiwa nakosa rente nina furaha.
When you cast me out, I'm joyful. When I'm hungry, I'm full of joy. When I'm suffering, I'm full of joy. When I'm missing rent money, I'm full of joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ndio kisi Mtume Paulo anasema, ondoa utofauti, najisikia furaha juu yenu, sababu majina yetu inaandikwa katika kitabu cha uzima.
And that is what Apostle Paul said. Remove the differences. I am feeling happy for you because your names has been written into the book of life.
Kwa hiyo njoo tusherekee, sababu tunahubiri injili moja, na ile injili ni ya Yesu Kristo.
Therefore, you must come so we celebrate. Because we preach the gospel. And that gospel is of Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to Jesus.
Ni injili ya Yesu Kristo.
It's the gospel of Jesus Christ.
Kwa hiyo Mkristo, lazima tupambane tushinde.
Therefore, Christian, we must battle until we win.
Kushinda, Mungu atupe hekima.
And our victory is God to give us wisdom.
Ukiangalia maisha ya Yusufu,
When you look at the life of Joseph,
maisha ya Yusufu na maisha yetu leo,
the life of Joseph and our life,
leo tunakuwa Wakristo, kila kitu ni shetani, kila kitu ni shetani.
nowadays we have Christian full of everything is the devil.
Mtu akikutukana, shetani.
When someone curses you out, oh, that's the devil.
Ukilala njala ni shetani.
When you sleep hungry, oh, it's the devil.
Uende kazini sio shetani.
Go to church is not the devil.
Kwenda tafuta mkate. Kwa hiyo ukisoma habari za Yusufu,
Go look for bread. When you read the news of Joseph, and the scripture said, it said Joseph,
maandiko inasema, asema Yusufu alipoingia katika nyumba ya Potifa,
when he entered into the house of Potiphar,
alipoingia katika nyumba ya Potifa,
when he entered into the house of Potiphar,
na maandiko yanasema Yusufu alikuwa kijana mzuri sana,
and the scripture said Joseph was very handsome young man,
alikuwa kijana mzuri sana.
was a very good looking.
Na ndipo mke wa Potifa akamtamani,
And that's when the wife of Potiphar
akataka kuzini naye.
wanted him and he wanted to sleep with him.
Lakini Yusufu, tunajua hizo habari, alikataa,
But Joseph, we know that news, he refused.
alikataa,
He refused.
alikataa.
He refused.
Kukataa kwake
His refusal.
hakusema sema munipatie kwa Biblia nipekua, ngoja kidogo mke wa Potifa, ngoja nitafute andiko.
He didn't say, give me the Bible, let me look for scripture.
No, wala hakuanza koma shetani, hakusema koma shetani.
Let me look for scripture. No. Or he didn't say, hey, I'm cursing at you, devil. No, he didn't say, I'm cursing you, devil.
Lakini kenye alifanya, alikamata kakimbia.
But what he did,
Bwana asifiwe sana.
he took up and ran. Praise be to Jesus.
Akakimbia.
He ran out.
Na hii ndio maneno aliyosema, asema siwezi kukosea tendo hili, siwezi lifanya
And these are the words he said. He said, this act I cannot do it because I'm fearful for my God.
sababu namwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Siwezi mkosea Bwana wangu sababu namwogopa Mungu.
I can't do wrong to my master because I am fearful to God.
Unajua kwa nini Mkristo?
Do you know why, Christian?
Wewe ndio unapaswa kujua hali unayopitia.
You are the one who must know the situation that you are going through.
Usikuwe tu kila kitu kukemea, kila kitu kukemea.
Not everything you have to be casting out.
Mungu atupe hekima.
May God give us the wisdom.
Mungu atupe hekima.
May God give us the wisdom.
Kuna fasi zambi, kimbia.
There is a time where the sin you just have to run away.
Hautashinda ile situation ya Yusufu.
You cannot conquer it. That situation of Joseph, even the president, oh, he can fall.
Hata president inaweza kumwangusha, hata we na maroketi inaweza kukuangusha, lakini njia mojawapo ni kukimbia, ni kukimbia.
Even if you have rockets, you will fall. But one way is to run out, is to run away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Yusufu hakujali, lakini Biblia inasema mke wa Potifa alibaki na gauni yake, na ilikuwa ushahidi mbele ya mume wake,
Joseph didn't care. But the scriptures say the wife of Potiphar, he kept the robe. And that was one of the test, the evidence in front of the husband.
ilikuwa ushahidi.
That was the evidence.
Kwa hiyo na sababu ya ile, mimi wakati nakuwa na tafakari hapa,
Therefore, because of that, when I am thinking of this,
mimi najua katu ule Potifa
I think that Potiphar,
ilikuwa hajali na mke wake, sababu kwa kweli tendo kama hilo iliyopitika,
he He didn't care about his wife. Because truly the act that was going on,
watu wenye wengi nafahamu,
people that I know, I think
nafikiri hatua mojawapo kama mwanajeshi ni kwenda kuua Yusufu moja kwa moja,
one of it, if you're a military, you go ahead and look for Joseph.
lakini haitupe taarifa yoyote.
But it does not tell us that.
Kwa nini nakwambia hii?
Why am I saying this?
Nakwambia hii Mkristo, wokovu kulinda.
I'm saying this, Christian. Salvation to be kept.
Wewe ndio nayeshindana na vita, na kuna vita vya kukemea shetani, na kuna vita vya wewe kushinda.
You must be the one fighting. And there's fights that you must cast out demons or the devil, and there are fights that for you you need to win.
Sio tu kila kitu unakemea unakemea.
Not everything you just have to be casting out.
Hali kama hii ni kukimbia, hii ni kukimbia.
Some like this, you must run away. You must run away.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to Jesus.
Sababu kuna dhambi ingine hata ujazo na Roho Mtakatifu haitakusaidia, hata uombe pale haitakusaidia.
Because there's other sin, even if you are full of Holy Spirit, it cannot help. Even if you pray there, it cannot help.
Kimbia.
You must run away.
Bwana asifiwe.
Praise be to Jesus.
Na Mathayo 25 inasema, asema kuna wanawali 10.
Matthew 20, 25 said, he said there is
10 virgin.
10 virgins.
Kuna wanawali 10.
There's 10 virgins.
Biblia inatia wazi, asema wote wote walikuwa na mafuta, wote walikuwa na taa, na wote walikuwa na message moja.
And the scripture is clear. And he said all of them, they had oil and they have lights. And they all have a message, one message.
Asema nendeni mkasubiri bwana harusi.
He said, you must go and wait for the bride.
Lakini sasa Biblia inasema kuna wale watano wapumbavu
But the scripture said, there's those five that was stupid
na wale wenye hekima.
and those five with wisdom.
Wale wapumbavu hawakujulikana wapumbavu sababu hawakuwa wanajua kuomba, hawakujulikana wapumbavu sababu hawakusoma neno la Mungu.
Those five foolish. They were not called fool because they did not know how to pray. They did not known as fool because they didn't read the word of God.
Biblia inasema hawakubeba mafuta.
The scripture said they did not take the oil.
Kama wewe unajua unaenda kutana na bwana harusi
If you know you are going to meet the groom,
na unajua ni usiku, au unajua bwana harusi anahitaji nuru, na wewe unakamata mafuta yako una ignore, asema nitapata msaada huko mbele, sababu haujui siku wala saa.
and you know it's at night time, or you know the groom is going to need some sort of light, and you have to take your oil and you ignore. And you say, I'm going to find a help in front. Because you know a time or a place.
Yeye akwambie wakati, lakini yeye anakuambia nakuja,
Because he doesn't tell you a time. But he's telling you, I'm coming.
anakuambia nakuja.
He just tell you, I'm coming.
Bwana asifiwe.
Praise be to Jesus.
Hawa wapumbavu ni sababu hawakuwa na mafuta ya ziada, lakini wenye hekima wale walibeba mafuta ya kutosha.
And these fools, it's because they did not have extra oil. But those wise, they took extra.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie Ukristo
Therefore, Christian, I want to tell you, your Christianity,
wako uwe na neno la Mungu ndani yako, na sababu ya lile neno utajua wakati wa kukimbia na utajua wakati wa kubeba mafuta.
you must have the word of God inside of you. And because of that word, you will know the time to run, and you'll know the time to carry your oil.
Kwa hiyo utajua wakati wa kukimbia na wakati wa kuchunga nuru, sababu bwana harusi atakapokuja asikukute uko gizani.
You will know the time to run and the time to wait for the lights. Because when the grooms come, not to find you in the darkness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Kwa nini kitabu cha uzima?
Why the book of life?
Kwa nini kitabu cha uzima kinaitwa kitabu cha uzima?
Why the book of life? It's called the book of life because sin do exist, and the sin has power, and the sin do kill.
Sababu dhambi ipo, na dhambi ina nguvu, na dhambi inaua. Warumi 6:23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Romans 6:26, 23. He said the wage of sin is death.
Manake dhambi inaua, na njia mojawapo ya kujiepusha na dhambi ni kumwendea yule mwenye kitabu chake, na ndiye mwana kondoo.
Means sin can kill. And one way to reign or to separate us away from sin is to go to the owner of the book, which is the Lamb.
Na unapomwendea yeye anasimama na anasema, nataka kupita huku kwenda mbinguni kuonana na Baba,
And when you go, and you say, stand. And he said, do you want to pass here? To go to heaven? To meet the Father?
kubali mimi,
You must accept me.
ukubali mimi, ili upate uzima wa milele,
You must accept me. So you can receive the
ili upate uzima wa milele.
eternal life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo Yesu ni mlango.
Therefore, Jesus is the door.
Hautaenda mbinguni bila kupitia Yesu Kristo.
You cannot go to heaven without going through Jesus Christ.
Na wakati utakapofika mbinguni kule sasa majina haitoitwa, asema wakina fulani muje huku, kanisa la Come to Jesus muje huku.
And when you get to heaven, there now, the name will not be called. That such individual comes here. Come to Jesus Church, come.
No, lakini jina litaitwa, kila mtu jina lake.
No. But the name will be called. Each individual by names.
Peter njoo, Unaposimama sio tu jina tu, lakini pia Yesu anaangalia
Peter, come. And when you stand, it's not just your name, but Jesus will be looking.
matendo yako yako je?
Your deed. How is it? Uh-uh.
Wewe hata uje hapa nafuta jina.
You, even if you come, I am erasing your name.
Bwana aturumie sana.
May God have mercy.
Bwana Yesu aturumie sana.
May Jesus Christ have mercy.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie kitabu cha uzima ni kitabu cha uzima, sababu mimi na wewe tumesamehewa dhambi
Christian, I want to tell you, the book of life, it is a book of life because me and you have been forgiven the sin.
na zawadi yetu ni uzima wa milele.
And our gift is the eternal life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo sasa tunaenda kusoma kitabu cha Zaburi,
Therefore, we are going to read into the book of Psalms.
kitabu cha Zaburi sura 69.
The book of Psalms,
Nitaomba msomaji wetu nani mwatatusomea Zaburi 69, 69.
our reader, Psalms 69.
Nataka nijue atakayesoma. Ni nani atakayesoma?
Who is going to read?
69.
I like to know who's going to read 69.
Okay. Mstari wa kwanza.
Kitabu ni Zaburi 69 na mstari wake wa kwanza.
Mstari wa kwanza, sikiliza sasa.
E Mungu, uniokoe,
E Mungu, uniokoe,
Oh God, save me.
maana maji yamefika
maana maji yamefika hapa
What have come
mpaka nafsini mwangu.
mpaka nafsini mwangu.
into my soul.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Uwe tayari kusoma mstari wa 5, ngoja. Sasa hii ni Zaburi ya Daudi.
Get ready to read verse 5. Now listen, this is the Psalms of David.
Mnakumbuka wakati Petro alipotembea juu ya maji?
Do you remember the time when Peter was walking on top of the water?
Alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, akasema, Bwana, kama ni wewe niite na mimi nitembee juu ya maji.
When he saw Jesus walking on water, and he said, Father, if it's you, may call me to walk on water.
Petro akamwambia, Yesu akamwambia njoo.
And Jesus told him, Peter, come.
Petro naye akatembea juu ya maji.
And Peter walked on water.
Lakini Biblia inasema baada ya hatua kidogo akaanza kudidimia.
But the scripture says after a few steps, he starts sinking.
Akaanza kufanya nini?
He starts to get sink.
Kushuka. Lakini kwa neema Mungu alikuwa Yesu alikuwa karibu yake,
But thankful Jesus was near him.
akamwambia Bwana niokoe, akampandisha juu ya maji.
And he told him, Father, save me. And then he pulled him out.
Bwana Yesu asifiwe.
May praise Jesus.
Lakini hapa ukitaka kuelewa hii Zaburi, tunaunganisha na kitabu cha Samueli.
But here, if you want to understand these Psalms, we are going to put together with the book of Samuel.
Wakati mfalme Daudi alifanya dhambi na mke wa Uria,
When King David sinned with the wife of Uriah, because this is the prayer of forgiveness.
sababu haya ni maombi ya msamaha. Daudi anasema, asema maji yamenifika hapa.
David said, he said, what have come up to me?
Maana yake asema yuko majini, mtu wa kumtoa mpandishe juu hakuna.
It means he's inside the water. The person to pull him out, to save him, is not.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Sababu amefanya dhambi, amechukua mke wa mtu na sasa anaanza kuzama.
Because he has sinned. He took somebody as his wife, and now he's getting sinking.
Na katika Zaburi hii anaweza kusema sasa mimi naendelea kuzama, mti uko wapi naweza kushika ili nipone?
And in the Psalms, he said, now I'm sinking. Where is a tree or the branch where I can hold into?
Hakuna. Anaendelea kuzama na anasema ninapozama mguu wangu kule chini kuna matope, naendelea kudidimia, kudidimia, kudidimia.
It's getting drained. And he said, as I'm getting drained, my feet, underneath there is mud. And I keep getting down and down.
Kwa hiyo sina msaada.
Therefore, I don't have any help.
Matokeo yake nini? Mstari wa 5.
What is the end result? Read verse 5.
Mstari wa 5. E Mungu,
Mstari wa 5.
unajua upumbavu wangu,
Una upumbavu wangu.
My foolishness.
wala hukufichwa dhambi zangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise to Jesus.
Kwa hiyo ninapozama sina msaada wowote, na ndiyo sababu analia asema, Mungu unajua upumbavu wangu, nimetenda dhambi, nimetenda dhambi.
Therefore, when I'm getting sin, I don't have any help. And that's why he's crying out. And he said, God, you know my foolishness. I have sinned. I have sinned.
Kwa hiyo wewe peke yako bila kuniokoa siwezi toka.
Therefore, you alone, without saving me, I cannot come out.
Maji naendelea kuzama, hata nikikanyanga naendelea kuzama, muti wa kushika sina.
The water, I'm still sinking. Even if I step aside, I'm getting, and there's not even a branch where I can hold into.
Sasa msaada unatoka wapi?
Where is my help come from?
Msaada uko tu wakati ninapojua niko mpumbavu.
My help is only when I know that I am foolish.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Na nahitaji msaada.
And I need help.
Tuone matokeo ya dhambi. Mstari wa 8 nasemaje?
Let's see the result of sin. What does verse 8 say?
Mstari wa 8 nasemaje?
Verse 8, what does it say?
Mstari wa 8 unasema, nimekuwa mgeni kwa
Nimekuwa mgeni.
I am a visitor.
ndugu zangu.
Bwana asifiwe, asante.
Nimekuwa mgeni.
I have become a guest.
Sasa hapa Daudi anasema, sasa wewe Mungu umeniacha.
Now what is David saying? He said, you God have abandoned me.
Sasa nikienda kwa Mama Joseph anifahamu.
Now if I go to Mama Joseph, doesn't recognize me.
Nafika kwa Mama Joseph, Mama Joseph haunifahamu, asema nilikuonaka wapi?
I come to Mama Joseph. Mama Joseph, do you recognize me?
Nilikuona sikujui.
And she said, I don't know you.
Si mimi mi njo Papa Lupande. No, mi sikujui.
I am Papa Lupande. No, I don't know you.
Kwa nini haya maneno?
Why? Because this word.
Ni sababu ya dhambi.
It's because of the sin.
Kwa hiyo ukifanya dhambi Mkristo, Mungu anakuacha, ndugu zako wanakuacha, hauna kwa kusimama.
Therefore, when you sin, Christian, God will abandon you. Your beloved will abandon you, and you don't have anywhere to stand.
Dawa pekee ni wewe kujikuta uwe mpumbavu, na ndipo hapo rehema za Mungu zinafanya nini?
And the only solution is you to find yourself that you are foolish. And that's when the mercy of God will come and save you.
Zinakuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to Jesus.
Na ndipo Daudi aliposema haya maneno Mkristo.
And that's when David said these things, Christian.
Ukisoma hapa anasema matokeo ya dhambi,
If you read here, he said, the results or the wage of sin, God will abandon me.
Mungu ananiacha, ndugu zangu wananiacha.
My beloved will abandon me.
Sasa nina msaada wapi?
And where does my help come from?
Sina faraja, naendelea kudidimia.
I don't have hope. I'm keep drained.
Ndipo Daudi akajua njia moja, ni kutubu dhambi, ni kutubu dhambi.
And that's when David knew one way is to repent his sin. Is to repent his sin.
Bwana asifiwe.
Praise be to Jesus.
Sasa Daudi baada ya kutubu dhambi, tusome mstari wa 27 kama sikosei.
Now, David, after repenting his sin, let's read verse 27.
Mstari wa 27.
Ndiyo.
Uongezee uovu juu ya uovu, wala wasiingie katika haki yako.
Wasingie katika haki yako.
Not to enter into his.
Mstari wa 28 nasema
28. Na wafutwe katika chuo cha
Wafute kabisa.
They must be
Daudi.
uhai.
erased.
Hii Zaburi inanifurahisha sana.
This Psalms bless me a lot.
Daudi analeta situation hapa, anasema sababu ya dhambi nashindwa kujikwamua.
David bringing a situation here, and it said, because of sin, amen, amen.
Haujui ile kujikwamua mkiingereza, kujiokoa peke yangu.
Ile Kiswahili Oh, to save him, to save myself.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sababu ya dhambi nashindwa kujikwamua.
Because of sin, I can't to save myself.
Nikitanyanyua mguu matope yanaendelea kunani.
If I'm about to lift my leg, then the mud is still holding me down.
Sasa hata ninyanyue mguu nitakanyaga wapi?
Even if I'm lifting my leg, where can I stand?
Ni majini, inaendelea kuzama.
It's just among the mud.
Hapa karibu hakuna msaada, hata mti naweza shika.
I keep getting sink. There is no any help around me.
Njia pekee ni kujua mimi ni mpumbavu.
The only way is to know that I'm foolish.
Na ndiyo Yesu anasema, sasa mimi si njo mwana kondoo wa Mungu, niyo hapa nilie kwa ajili ya dhambi zako, na nilitoa maisha yangu kwa ajili yako na kwa ajili yako.
And that's when Jesus said, I am the Lamb of God. I am here for your sin. And I gave up my life because of you and I.
Zabihu pekee,
The only sacrifice, the only sacrifice
sacrifice, zabihu pekee inaweza kufuta dhambi zako na dhambi zangu, na ndiye yule mwana wa Mungu aliacha utukufu mbinguni akaja hapa kufa kwa ajili yako, ili mimi na wewe, ile bariere iliyonitenga kati ya mimi na Mungu sababu ya dhambi, na ndiyo sasa ile kilalo imejengwa.
that can erase your sin and my sin. And that's the one, the Lamb of God, who left his glory and came down here to die for me and you. So me and you, that barrier that was between me and God because of sin, and now that barrier has been removed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Na mimi siku moja nitavuka.
And one day I will cross.
Kwa nini nitavuka?
Why am I going to cross?
Sababu jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima.
It's because my name has been written into a book of life.
Sasa Daudi, sababu ya kuona sasa ameshaokolewa,
And David, because he found out that he has been saved,
Wakristo wanamchukia, wenye dhambi wanamchukia,
the Christian are mad or angry, and the sinful are angry toward him.
anaanza kujifunza siri za Mungu.
Now he's starting to study the secret of God.
Ni kama na yeye anaanza kusimama na ujasiri mbele za Mungu, asema hawa wenye dhambi hawa, hawa wenye dhambi wafute kabisa, hawajui haki.
Now he's standing with very courage in front of God. And he said, these sinners here, you must be erased. They do not know the righteousness.
Ulishaona ile?
Have you seen that?
Asema hawa wenye dhambi, anaanza kukomande.
He said, these sinners. And he started command.
Hiyo ndo picha ya Masihi Yesu Kristo, mkuu kuliko Daudi, na ndio jina lake Yesu Kristo.
And that is the picture of Messiah, Jesus Christ, the King of David. And that's his name, Jesus Christ.
Wale wanaomjia wenye dhambi anawaokoa, na wale wenye wanamkataa majina yao hayaandikwi katika kitabu cha uzima.
Those that come to him who are full of sin, he saved them. And those that rejected him, their name will not be written into the book of life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie, asema kwa nini Daudi alisema haya?
Praise be to the name of Jesus. Therefore, Christian, I wanted to tell you that what did David say this?
Alijua siri ya kutubu dhambi,
He knew the secret of repenting your sin.
alijua siri ya kutubu dhambi.
He knew the The secret of repenting the sin.
Na alijua siri ya kulinda Ukristo wake.
And he knew the secret of keeping his Christianity.
Alijua nisipotubu dhambi.
And he knew if I can't repent,
Kuna sehemu moja pale katika kitabu ya Zaburi 69 utasoma, inasema hawa watu wote wamwangie uharibifu, wamwangie aside, wamwangie aside kabisa.
there is a place there in the book of Psalms 69 you are going to read. And he said, all these individuals, you must put madness, put some acid.
Sitaki kuwaona.
I don't want to see them.
Utasoma pale utaona.
You are going to read there and find.
Na hiyo ndio picha.
And that is a picture that those that are rejected, they are going to be,
Wanaomkataa watahukumiwa milele, lakini wale wanaomkubali watapata uzima wa milele.
but those that are accepting, they are going to receive eternal life.
Na unaposimama wakati kitabu jina lako linaandikwa, na sio tu kuitika present Lupande nasimama.
And when you are standing, when your name has been written, and it's not just to say present, Lupande, I'm standing.
No, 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 no.
No, no, no.
Kuna vitabu vingi.
There is many books.
Kuna kitabu kenye kwa special kinaandikwa kitabu cha uzima, na pale uzima, uzima, Yesu pekee ndiye aliandika kwa kalamu yake, na hapo anaandika, anaandika Lupande na matendo yanafuata.
There is a book that is very special. And it's called the Book of Life. And that life, life, Jesus himself, he's the one that wrote with his pen. And he wrote, he said, Lupande, and his deed followed.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Sababu ile siku utavikwa taji na utafutwa machozi, na hiyo siku moyo wako utajaa furaha wa milele.
Because on that day you will be crowned and you'll be wiping out tears. And on that day your heart will be full of joy forever.
Bwana asifiwe. Bwana awabariki. Asante sana.
May the Lord.